Hii ni Mtoro TV.
إن الحمد لله الذي خلقنا واصطفانا، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو عليم بذات الصدور، هو رب المشرقين رب المغربين رب الإنس والجن رب السماوات والأرضين، هو رب الشمس والقمر رب الجبال رب الليل والنهار، هو رب ملائكة الرحمن، هو رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وحملة العرش والكرام الكاتبين، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو على كل شيء قدير. هو الذي يملك حوائجنا ويسمع بكاءنا، صلاته وسلامه على حبيبنا محمد بن عبد الله أم أبا القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه ومن المجتهدين في الدين وبعد. فيا عباد الله، أولا أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته أيها الناس. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja, amiri wa umma, imamu al-aimma, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote nawahusieni kama ninavyohusia nafsi yangu mwanzo kabisa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja, tumche Mwenyezi Mungu. Katika jumla kumcha Mwenyezi Mungu ni kuepuka yote aliyotukataza na kuyatekeleza kwa jitihada kubwa kadri tuwezavyo kwa kiwango chetu cha mwisho juu ya yale yote aliyoyaamrisha, kuyatekeleza aliyeamrisha na kuyaacha aliyetukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio siri pekee ya ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, ama hutuba ina mengi ya kusema, lakini leo pamoja na hamu na umuhimu wa kusema, tutazungumza kidogo sana mtihani mkubwa ambao umeikumba dunia, umekumba vichwa vya dunia, na mtihani wenyewe ni mtihani wa hofu. Tutastadili na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani alipotaja mitihani mikubwa kwa mwanadamu. Alitupa mitihani mitano na akatuhusia sana, akatoa siri ya kufaulu mitihani hiyo kwamba muwe mna subira tu. Mitihani hiyo akaitaja katika aya iliyo ndani ya Suratul Baqara. Allah anasema, walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wa thamarati wa bashir sabirin. Allah ameizungumza mitihani mitano, akasema nitawapa mitihani, nitawajaribuni nyinyi kwa mambo haya matano. Kwanza hofu, minal khawf, kwanza hofu, wal ju'i, njaa, wa naqsi minal amwali, kupungukiwa na mali, wal anfusi, kufiwa, wa thamarati, na mimea kwa maana ya mazao. Allah anasema hii mitihani hii, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wabashiri sabirin, wabe habari wale watakaoweza kufanya subra. Watu gani hawa? Alladhina idha asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hao kila linalowakuta wao waamini ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila linalowakuta waamini ndio kwa Mwenyezi Mungu, na waamini Mungu ndio atakayefumbua matatizo yao. Hao ndio wakuwapa habari.
Kwamba mitihani mitano hii wataipata. Lakini mtihani mkubwa ambao tunaozungumza hapa ni ule Mungu akautaja kwanza, kama walivyotueleza watu wa elimu za mantiki katika mfululizo wa mambo yanayofanana tabia, yakitajwa moja la pili la tatu, basi lile la kwanza maana yake linapewa uzito zaidi kuliko anayefuata. Hii ni logic tu ya maneno. Hata wewe unapokwenda kwa mtu kumwambia mambo, ukiyapanga mambo matatu, nataka nikamwambie mambo matatu bwana yule leo, basi lile la kwanza naloanza kumwambia lazima litakuwa ndo lile muhimu. Utakuwa ni mtu ajabu, lile muhimu kaliweka mwisho. Yaani tukisikia mtu anakwambia na mimi nimekuja, lakini hapa nina jambo kadhaa, bwana jambo kadhaa hili bwana liko hivi na hivi na hivi, lakini la pili bwana hili, lakini la tatu ambalo ndo muhimu zaidi, huyo jua hajui kuzungumza. Haiwezekani la tatu ndio muhimu zaidi. Muhimu zaidi linatangulia, kama kaida inavyosema nuqaddimu al-ahamu thumma al-muhim. Siku zote ahamu hutangulizwa. Ahamu maana yake ni ile muhimu zaidi. Sasa kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu alipozungumza mitihani, katika mitihani yote mitano mikubwa, mtihani wa kwanza kauzungumza hofu. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu wetu leo umekumbwa na hofu. Nitazungumza kidogo sana, naamini maudhui hii hatuwezi kuzungumza yote kwa siku moja tukaimaliza au tukaelewana. Lakini Mungu ameitaja hofu kwamba ni mtihani wa kwanza katika mitihani mitano. Wala nabluwannakum bishai'in minal khawf. Maana yake hakuna mtihani tunaofeli zaidi kama hofu. Hakuna mtihani utakaotutia wengi motoni kama hofu. Hofu ni mtihani. Hofu ni mtihani mkubwa sana. Mungu kuweka mwanzo akiwa na maana kubwa sana. Na baya zaidi, mtihani huu unapokukuta inawezekana hata wewe mwenyewe hujui kama unao mtihani huo. Na hakuna mtihani huu unakuwa mbaya zaidi kama kuwakumba viongozi. Tuna hofu wengi hapa, tuna hofu, tunaogopa kufa. Tena alisema msemaji mmoja, kuna mtu anaogopa kufa mpaka anakufa kwa kuogopa kufa. Kama ulijua hili, tazama ugonjwa wa corona. Na sio corona, hata ukimwi na magonjwa mengine yote, hata kansa. Anaweza mtu akawa anaumwa akahangaika kujitibia na siku zikaenda, akiambiwa tu bwana wewe una kansa, na kansa bwana kupona shida bwana, gonjwa hatari kabisa. Yana mifano mingi tu. Kuna watu wa elimu zetu za hadithi hizi za kuandika andika vitabu waliandika kisa cha wadudu wawili, nyoka na guruguja. Guruguja hang'ati, guruguja hana yule mdudu hang'ati, lakini walikuwa wakibishana na nyoka. Kisa kile mafunzo tu ya kawaida ili kupata kujenga uelewa. Nyoka anaambiwa na guruguja, wewe una sumu bwana, watu wanakuogopa. Kwa kinachoua watu ni hofu yao, lakini wewe sumu yako haiwezi kuua. Na kama unabisha, njoo tufanye mtihani. Wakakaa njiani, wakawa wanapita watu wanaambia, sasa mtu huyu namgonga mimi guruguja, lakini kisha mgonga tu mimi najificha, wewe tokea wewe pale, zunguka, kimbia. Yule Hamad akiangalia atakuona wewe, atajua huyu kagongwa na nyoka, alafu uone kitakachotokea. Kweli baada ya nyoka guruguja kumngata yule bwana, nyoka kajitokeza. Hamad, nimegongwa na nyoka bwana, nimegongwa na nyoka, nimegongwa na nyoka. Yule bwana mgonjwa, nimegongwa na nyoka. Maana mpaka kweli amekwenda akajifilia mbali huko. Lakini akatoka akasema tukae tuone mtu mmoja mtu mwingine wote. Alipokuja mtu mwingine, nyoka akamgongeweza sasa kweli. Nyoka akaenda akamgonga kwa akamtia sumu. Alafu wakati Hamad anaangalia hivi, guruguja akapita pale. Ah, kumbe guruguja. Yule bwana ile sumu haijamdhuru, haijamweka kitandani, alikuwa anasikia maumivu ya kawaida kama sumu, lakini haikupata nguvu sumu ile ya kumtoa uhai. Akamwambia, umeona? Mara nyingine mtu ana hofu ya kufa mpaka anakufa kwa kuogopa kufa. Na hiyo ndio mitihani iliyotukumba sisi katika ulimwengu wa leo. Leo watu wamejawa na hofu za namna mbalimbali. Nitazungumza hofu chache tu, lakini hofu ya kwanza tuzungumze hofu ya maradhi. Ni kweli hofu za maradhi zimetutawala, na nyinyi mnakumbuka wakati korona inaanza, ilikuwa watu kila siku tunaangaliana nani anakohoa leo. Tulikuwa tunaogopana, hofu ilitawala, mikono hatupeani, si kitu gani kitu gani, vaeni barakoa, muda wote watu wana hofu, hofu, watu walijifungia ndani, Watu walikufa sana, watu wenye magonjwa dhaifu kwa zile hofu, kila akipata kidogo kipele, akipata kukohoa kidogo, ikawa sasa ugonjwa wa mafua wote umeitwa corona, kikohozi kimeitwa corona. Matokeo yake watu na magonjwa yao mengine tokea zamani hawahangaiki nayo, kila mmoja anahangaika kwenye mandimu malimao. Matokeo yake tulizika watu wengi sana, lakini si maana yake watu wote ni ule ugonjwa wenyewe, walio wengi ni ile hofu ilitawala. Ndio maana rais wa awamu ya tano aliondoka mbele za haki, kuna maneno aliyosema ambayo kimsingi yana faraja na lazima tuyakubali. Tusitiane hofu. Kweli ugonjwa upo, tahadhari kuchukua, lakini tukitiana hofu kitakuwa hakituui tena ugonjwa wenyewe, tutakufa na hofu. Na ni kweli tumezuiwa kwenda hija. Huu ni msiba, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunashuhudia katika viwanja vya mipira duniani watu wanajaa sasa hivi, watu wanakwenda. Jamani, ugonjwa huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huu ugonjwa kauleta kama alivyoleta magonjwa mengine yaliyopita kabla. Hakuna geni katika ulimwengu. Leo hata mashehe wa dunia wamenyamaza kimya, wamejikuta wanachokifanya, amri za serikali ndio zinafanya kazi katika mambo mpaka ya dini. Tumeacha ibada ya hija, ibada muhimu, moja katika nguzo za Kiislamu. Nguzo ni muhimu mno, ambayo Muislamu ana wajibu kama ana uwezo kwenda hija walau mara moja. Jalia watu waliojiandaa mwaka huu kwenda hija, wamekusanya pesa zao, wanataka kwenda hija, wanaambiwa mwendi, mtu huyu huenda mwakani asifike, na pengine hatujui kama huko mwakani hiyo hija itaruhusiwa, kwa sababu corona yenyewe ndio ipo. Maana corona ni ugonjwa kama magonjwa mengine yote, yanapoingia katika jamii huwa hayaondoki magonjwa hayo. Tunadanganyana tu. Watu wanasema kuna chanjo, tulishachanja kwa zamani miaka mingi sana, lakini sio kama magonjwa yamekwisha. Yapo magonjwa ambayo watu wanachanja, lakini magonjwa yale hayazuii mambo muhimu ya Mwenyezi Mungu. Leo serikali ya Saudi Arabia imejiwekea mamlaka ya kuzuia watu kwenda hija. Hili si jambo sahihi jamani. Hii ndio nyumba ya Mwenyezi Mungu na kule ndio kwenda kumlilia Mungu. Umma wa Kiislamu hauamini kama shida zao zinamalizwa na akili zao na elimu zao. Shida za Muislamu zinamalizwa na nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sehemu ya kumkurubia Mwenyezi Mungu ni Maka. Ni ibada katika ibada ambazo zinamfanya mja Mwenyezi Mungu awe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu ni hija. Unakwenda kuona alama za Mwenyezi Mungu. Na hapa ndo kwenye mtihani. Hapa ndo kwenye mtihani. Wasimamizi wa hija, wasimamizi wa msikiti wa Maka wamevunja kanuni za Mwenyezi Mungu na wanapingana na Qur'ani katika sura Tauba aya ya 18. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia watu wa Maka wanaoimarisha msikiti kwa maana ya kusimamia na kuhudumia. Allah anasema baada billahi minash shaitani rajim, innama ya'muru masajida Allahi man amana billah wal yawmil akhir wa aqamu salata wa atu zakah wa lam yakhsha illa Allah. Allah anasema innama yakhsha Allah, innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi, wale wanaoimarisha wanaohudumia msikiti wa Mwenyezi Mungu, na imekuja kwa maana ya masajida, misikiti yote ya Mwenyezi Mungu, lakini mahususi hapa ibratu biumumi lafdhi la bi khususi sababi. Wanasema ibra hapa ni kwa sababu kuna lafdhi la umumi inaenea misikiti yote, si lazima tuhusishe na sababu, lakini msingi wa sababu yake ni msikiti wa Maka. Bado tumegusa kwa sababu ndio walikuwa walengo wa amri hii. Innama yaamuru masajida Allahi man amana billahi, wanaoimarisha wanaosimamia msikiti wa Mwenyezi Mungu ni wale wenye sifa zifuatazo. Kwanza, amana billahi, waamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, waamini uwepo wa siku ya Kiyama, wa aqamu sala, na wawe wanaswali, kwa maana wanasimamisha swala, wa ati zaka, na wawe wa atu zaka, na wawe wanatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, Na wasimuogope yoyote ila wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndio nilikuwa nataka. Walam yakhsha illa Allah. Wale wanaogopa corona mpaka wamezuia watu wasiende kuhiji. Allah anaambia walam yakhsha illa Allah, wasiogope chochote ila wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wasimamizi wa msikiti wa Maka wanaogopa corona kuliko wanavyoogopa Mwenyezi Mungu. Wamevunja amri ya Mwenyezi Mungu. Nguzo hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Walam yakhsha illa Allah. Allah anasema wenye sifa hizo ambao wanasomesha swala, wanatoa zaka, bwana, hawamwogopi yote ila Mwenyezi Mungu. Allah anasema faasa ulaika an yakunu minal muhtadin. Huenda tena, angalia, pamoja na yote hayo Mungu hajakupa uhakika kwenda peponi. Kuna herufi mbili, moja ni taraji. Huenda kwa kufanya hayo hawa watu watakuwa ni watu walioongoka, kwa maana watu waliofaulu. Ina maana ukifanya kinyume chake, na unaweza ukayafanya bado ukawa una mapungufu, usiongoke. Ndio maana yake, ndio maana ya herufi mbili katika aya hiyo. Moja ni faasa na ingine minal muhtadin. Neno mina, angalia maana yalivyokaa haya. Kama mtu ataswali, atamwamini Mwenyezi Mungu, atamalisha msikiti wa Mwenyezi Mungu, kwa maana atasimamia msikiti wa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile akaamini Mwenyezi Mungu, akaamini siku ya Kiyama, akasimamisha swala, akatoa zaka kama uwezo anao, na vile vile asimuogope yote ila Mwenyezi Mungu. Huenda mtu huyo, huenda watu hao au watakaofanya hayo, an yakunu minal muhtadin, wakaja kuwa watu katika watu walioongoka. Allah anaonyesha watu ambao wamekuwa dhamana ya misikiti. Sikwambii misikiti yetu ndo kabisa, misikiti yetu ndio kabisa misikiti ambayo imeingia hofu na uoga hata katika mambo yao yanayohusu maisha yao. Msikiti wa Maka leo, wasimamizi wa msikiti wa Maka wanaogopa korona kuliko wanavyoogopa Mwenyezi Mungu. Wamepingana na aya iliyo katika surati Tauba aya ya 18, sura ya 9 aya ya 18. Mungu ametoa sifa za wasimamizi wa misikiti ya Mwenyezi Mungu, wamevunja. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu. Ndugu zangu, hofu ni ukafiri, sio kufurishi wao. Mungu anajua kipimo chake, lakini nazungumza kwa mujibu wa dalili. Hofu zote zikikutawala kama mtihani wa hofu inakutoa katika amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu lazima utaogopa kingine badala ya Mwenyezi Mungu, kitu ambacho Mwenyezi Mungu hataki. Tunafeli sote katika mambo yetu kwa sababu wengine tunaogopa tusifukuzwe kazi. Basi mtu yuko tayari kuacha kuswali, kuacha kufanya jambo lote la kheri la Mwenyezi Mungu kwa sababu tu anahofia kupoteza ajira yake. Hizo zote ni hofu, na ukisikia mtihani wa hofu maana yake ndio huo. Si hivyo tu, kuna watu leo wanaogopa kutamka hata maneno. Tumeona mifano mingi. Tawala iliyopita hapa muda si mrefu, utawala wa awamu ya 5, wale wale viongozi walio karibu na rais, washauri wake, wamekuwa maneno mawili mawili. Kabla ya kupata nafasi rais kuingia madarakani walikuwa na msimamo mwingine, amekuja rais yule, watu wote wakabadilika. Sasa ina maana walikuwa wanaongea kinafiki, hawakuwa kweli kwa sababu ya kuogopa asipoteze kazi. Kiongozi yule yule anakuambia bwana, kweli bwana, katiba haifai. Yeye alipopata madaraka amekuwa waziri, amekuwa nani, katiba hii bwana inafaa kabisa. Yaani hiyo ni kuonesha kwamba tulio wengi ni wanafiki, hatuishi kama Mwenyezi Mungu anavyotaka tuishi. Muislamu usiishi hivyo. Muislamu tambua hofu itakutia motoni kwa sababu mtihani wa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wameacha mambo mengi muhimu kuyafanya kwa sababu ya hofu. Wameacha kusema kwa sababu ya hofu. Wameacha si vitu chungu mzima vimeacha kwa sababu ya hofu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atulinde na mtihani wa hofu. Hofu ni mtihani mkubwa sana. Kuna wakati kabla Mungu hajaleta amri ya vita, baadhi ya Waislamu wanamfuata Mtume salama, wanaambia Rasulullah, tunataka tupigane bwana. Allah anasema alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakata falamma kutiba alayhimul qital idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llah au ashadda khashya. Allah anasema kumbuka Muhammad, Wale ambao tulikuwa tukiwaambia toeni mikono yenu kwa maana msipigane vita kwanza, bali simamisheni swala, toeni zaka, wakang'ang'ania. Mtume we, Mungu atatuambia lini tupigane bwana? Sisi tunataka tupigane. Na watoto wadogo tu makafiri tunamaliza dakika mbili. Mambo nyingi. Mtume anaambia na Mungu amesema tusipigane. Simamisheni swala, toeni zaka. Hebu twendeni jamani. Bana bana. Mungu anasema falamma kutiba alaihimul qital. Tulipoandikia sasa haya piganeni. Allah anasema idha fariqun minhum, wakagawanyika mapande mawili. Allah anasema yakhshawna an-nasa ka khashyati llah au ashadda khashya. Kundi moja likawa linaogopa hao makafiri kupigana nao kama wanavyomwogopa Mungu au zaidi kuliko wanavyomwogopa Mwenyezi Mungu. Tazameni mtihani wa hofu ulivyokuwa mbaya. Katika maeneo tunafeli sana na hatupaoni sana. Watu wote wamezoea mitihani ya kufiwa, mtihani wa kufilisika. Hiyo Mungu kaipa nafasi za mwisho huko. Lakini mtihani wa kwanza ni hofu, na hofu itatutia wengi katika moto wa Jahannam, kwa sababu tu hata masheikhi wakubwa wakubwa duniani, sio Tanzania, sizungumzi Tanzania, duniani wanajua ukweli ni huu, lakini wanaogopa kupigana na wafalme, wanaogopa kupigana na watawala, wanaogopa maisha yao, wanaogopa wasije kupoteza maisha, wanaogopa wasije kuozea magerezani, wanaogopa zile hofu, lakini wanasahau kwamba zile hofu ndio motoni kwenyewe, kwa sababu hofu ni mtihani, na maana ya mtihani akikupa Mungu, maana yake kuna kufeli na kufaulu. Ukifaulu utakwenda peponi, ukifeli utakwenda motoni. Allahumma, Mwenyezi Mungu tukinge na adhabu ya moto. Ndugu zangu Waislamu, ama kama nilivyosema, mengi ya kusema tunayo, muda hauturuhusu sana, lakini tutoshekeni ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuvue, atuongoe katika huu mtihani wa hofu unaotukuta hasa duniani kote. Sizungumzi Tanzania specifically, nazungumza ulimwengu mzima. Hapa Tanzania tena ndio kwa sababu kanisemea shekhe wangu masahibu wangu almarhum Allahumma ighfir lahu warhamhu Sheikh Omar Bashir, anasema kilemba kikiloa tope basi msuli hawezi kuwa na thamani tena, hautamaniki. Maana yake umetembea kwenye sehemu yenye tope alafu kilemba kichwani kimeloa tope, unadhani msuli unakuwaje? Sasa kama mabwana wakubwa wa dunia huko wenyewe wote ni waoga, wote wana hofu, kila mmoja ana hofu, wafalme wanaogopwa. Unaweza kukuta pengine jambo la Saudia si maana yake wanachuoni wamekaa, na usishangae hata kama wamekaa. Kuna wanachuoni wanatoa fatwa za kuwaridhisha watawala. Wapo wanachuoni hao wanatafuta uchochoro gani tu ili mradi ataitafuta haya, hata kama haisemi hivyo atailazimishe kutafsiri anayotaka yeye mpaka ahalalishe kile ambacho kiongozi anakitaka. Mimi nasema mimi wanapenda kuwa mwazi sana. Wakati tunaingia kwenye awamu ya 4 ya utawala, alikuja Muislamu ambaye ndio anataka uongozi. Nilikuwa nikiongea na wenzangu, shida ya umma wa Kiislamu sio mtawala Muislamu. Naomba hilo jambo lieleweke na lirudiwe tena. Shida ya umma wa Kiislamu ni maslahi ya dini yao, basi na kujali anatolewa na nani. Katika umma wa Kiislamu, Muislamu mnafiki na kafiri mwadilifu, basi kafiri mwadilifu ana thamani kuliko Muislamu mnafiki. Tunaposema uadilifu nini? Waislamu hawataki kupendelewa. Waislamu wanataka watendewe haki zao. Hakuna utawala ulioleta tatizo kubwa katika umma wa Kiislamu, Waislamu wenyewe wamefumbia macho, watakueleza wanaogopa, kama utawala wa awamu ya 4. Hofu zilijaa, lakini ukitoa hofu na mtihani mwingine wa pili uliokuja pale, angalia Mungu, mtihani wa kwanza hofu, mtihani wa pili njaa. Mmeelewa nini hapo? Wala nabluwannakum bishai'in min al-khawf wal-ju'i. Njaa ni mtihani mkubwa sana vile vile, unachukua nafasi ya pili. Na kweli kuna watu njaa ziliwafanya wabadilishe maneno. Membari hii shahidi, Allah atakuwa shahidi duniani mpaka kiyama. Mimi peke yangu na wenzangu wachache tulisimama kusema hapana. Tulisema nini? Hapana, shida ni mfumo, sio mtu. Watu waliangalia majina ya watu hapa, na Mungu ameleta mtihani miezi 6 tu baada ya kutawala. Wale wale wa masheikh walikuwa wakipita kupiga debe walisimama katika mihrabu hapa, kama anaogopa Mwenyezi Mungu shahidi, walisimama hapa hapa Mtambani. Hatukujua sisi tunapiga debe, unatufanyia haya. Angalia, na wakati huo mimi nimesimama nikasema, jamani, hawa ndio wale wale utawala wa awamu ya 4 ambao kiongozi alikuwa na jina la Kiislamu, ndio sheria ya ugaidi imekuja kufanya kazi zaidi kuliko tawala zote. Wakati sheria ya ugaidi imesainiwa na rais wa awamu ya 3 Mkapa, lakini hajaitumia, ameisaini kabaki tu, watu waliendelea na kesi zao zile zile. Ikaja Utawala wa awamu ya nne ndio ulioleta mauaji ya Kibiti. Utawala wa awamu ya nne ndio Waislamu waliteketezwa sana. Utawala wa awamu ya nne ndio Sheikh Ponda akapigwa risasi. Utawala wa awamu ya nne ndio kina Sheikh Faridi, kina Sheikh Salemu wametiwa magerezani. Na utawala wa awamu ya nne ndio Waislamu walikuwa hawana thamani kabisa katika nchi hii. Haya ninasema nikiwa katika mihrabu hii. Kwa hiyo hoja yetu sio mtawala mwingine wa Kiislamu. Hoja yetu ni haki za Waislamu. Madai ya Waislamu yasikilizwe, haki zao wapewe, haki itendeke, tuishi kama jamii katika nchi. Haya ndio mambo ya msingi. Walanabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri sabirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullahi al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimin. Waislamu, ama hotuba yetu ya pili itatia mkazo katika hotuba ya kwanza. Tunarejea tukisema Allah tunusuru na shari za mitihani. Ametaja mitihani mitano. Mtihani wa kwanza hofu. Na unapoambiwa hofu ni mtihani inakuwaje? Kuna ile wanasema khawfu al-makhluqi wa khawfu al-khaliqi. Alafu hofu zote zinakutana. Yaani hofu huwa zinakutana zote. Mungu anasema fanya moja, binadamu anasema fanya mbili. Mungu anasema nenda kulia, binadamu anasema nenda kushoto. Zote mbili kwako ni hofu. Lakini Mungu katoa amri. Lakini kuna mtawala naye anatoa amri yake. Wewe sasa upo kati na kati. Ukisikia mtihani hofu ndio huo. Sasa tulio wengi hapa kwa Mungu tunampa udhuru. Mungu si Ghafuru, Tawwabur Rahim. Mungu atanisamehe. Lakini nimeshikiwa kisu bwana hapa. Hapa ajira yangu bwana. Na muda ni tabu kwa sababu bwana unajua ajira bwana, unajua sisi tuna watoto bwana. Tunaona kwa Mungu rahisi kabisa. Nikwambieni kitu, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Allah anasema katika sura Tauba, kwanza nikwambieni kuna adhabu za duniani na adhabu za akhera. Mungu akaahidi zote mbili kwa mtu ambaye anachupa mipaka yake. Na sisi hilo hatulizingatii. Ndio maana nikasema hata hao watawala wanaogopa corona, wakafika pahala wakaacha amri ya Mwenyezi Mungu isitekelezeke. Allah anasema fa in yatubu, kama watatubu, yaku khairan, itakuwa kwao ni bora zaidi. Anasema yaku khairan lahum, itakuwa ni bora zaidi kwao. Wa in yatawallau, na kama watapinga, wataendelea kukengeuka, Allah anasema yuadhibuhumullahu adhaban aliman fi dunya wal akhirah, Mungu atawatia adhabu kali ya duniani na akhira. Kwanza watu wajue kwa Mungu hapa duniani hakuna adhabu. Mungu anathibitisha adhabu ipo kwanza ya dunia na akhira. Sasa hii ya dunia sitaki nikwambie adhabu gani. Na inawezekana haya yanatukuta ni miongoni kwa sababu ya makosa yetu wenyewe. Mungu pengine anatuadhibu kwa sababu ahadi yake. Atatuadhibu adhabu kali tena dunia, adhabu hiyo ya akhera na duniani, kwa sababu tumekingiuka tukawafuata binadamu wanaotuamrisha katika mambo yao, tukamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nikwambie kitu kimoja. Tuogope vile tu ambavyo Mwenyezi Mungu kasema viogopeni. Na aliposema tuviogope vyote vinamlenga yeye mwenyewe. Mfano, taqunara waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, ogopeni moto. Ogopeni moto wa Jahannam. Mungu anasema hauna shifaa wala muombezi. Katika aya iliyosoma Mungu anamalizia mbele anasema hakuna muombezi wala mwenye kutoa nusura kati yenu duniani mpaka akhera, katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ukiishi duniani unaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu tu, kwa maana unahofia kulinda, yaani unalinda mipaka ya Mwenyezi Mungu, utaishi maisha mazuri kuliko binadamu yoyote. Tunaishi maisha ya dhiki kwa sababu sisi Mungu tumeweka pending, tumeweka pembeni, ni wa baadaye. Na methali zetu zile za Kizaramo, Mungu yupo na mchele mkononi, yani maana yake ndio katambike. Si umepata wapi? Mwenyezi Mungu peke yake. Leo ndugu zetu kina Sheikh Faridi wamekaa ndani miaka 9. 9 of course.
2012 wamekamatwa wale. Wakati manake kesi zile zilikuwa zimefuatana zile. Sheikh Ponda na wenzake wengine, Sheikh Ponda kawa hawajapatikana, na kina Sheikh Faridi Zanzibar kakamatwa. Ile ilikuwa ni agizo la kupotezwa ile, kwamba tukaozee huko. Lakini Mungu alivyokuwa fundi, Mwenyezi Mungu alivyokuwa ndo alimul ghaibi wa shahada, au miongoni mwao wanaosema wakakae ndani, wengine washapotea, wengine hawajitambui, wanakwenda kama wanarudi, wengine akili washakuwa mataira, wengine wagonjwa waeleweki. Wale waliokaa ndani wamerudi na afya zao njema, na Mungu ataongezea umri wao, na Mwenyezi Mungu atawapa afya njema na atawalipa duniani na akhera inshallah. Kwa sababu gani? Wamemtegemea Mwenyezi Mungu. Wamemtegemea Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu alafu Mungu akamwacha. Hakuna. Tuna shida moja ya kuamini uwepo wa Mungu. Tuna shida moja ya kuamini adhabu za Mwenyezi Mungu kwamba zipo. Tuna shida moja ya kuamini malipo ya Mwenyezi Mungu. Ndio kikwazo chetu. Imani yetu iko 50-50. Mungu yupo kweli, lakini ngoja kwanza nimalizie mambo yangu. Haya ndio yanatusibu. Tuzihusie nafsi zetu tukimwogopa kweli Mungu. Si maana yake kutokumwogopa Mungu, kutokuogopa kitu kingine. Wewe simama katika haki. Simama katika haki. Si maana yake hakuna haki za watawala, hakuna haki za wazazi, hakuna haki za watu wazima. Zote timiza, lakini usichupe mipaka ya Mwenyezi Mungu. Hakuna taa ya kumtii kiumbe kumwasi aliyeumba, hakuna. Nawahusia sana mashehe na wanachuoni, kuweni wa kweli. Ulimwengu sio wenye kubaki. Mnaogopa kufa wakati mnakwenda kufa. Ulimwengu sio wenye kubaki. Ogopeni kule mnapokwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watawala, viongozi wenye majina ya Kiislamu. Utawala sio tunu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Wa malikal mulki tuti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Nikwambieni kitu kwa sababu ya muda. Sisi tunaamini, binafsi naamini hivyo, mtawala yoyote anayetawala katika dunia, katika nchi, inakuwa maktuba samawia. Mimi naamini hivyo, jitihada tunafanya, lakini inakuwa maktuba samawia, Mungu kaandika. Na ndio maana kila anayetawala anakuambia tukutegemea. Na nakupa ni mfano, ndio maana watu wenye macho wanaona. Sheikh Idrisa bin Saadi, nikimtaja Sheikh Idrisa bin Saadi, watu mnaona jina la mtu wa kawaida tu, lakini huyu ni walii wa Mwenyezi Mungu. Wasifu wake bado, lakini inshallah nimekuwa moja katika majukumu ambayo nimejipa mwenyewe na naona anakwenda kidogo, Allah kama atajalia salama, ili watu waletewe tarehe na historia yake Sheikh Idrisa. Ule msikiti mnaojua msikiti wa Idrisa, Sheikh mwenyewe muasisi wa ule msikiti Sheikh Idrisa bin Saadi, Mungu alimpa karama nyingi sana, alikuwa ni mcha Mungu sana, historia yake. Wazee wa Dar es Salaam wanajua kwenye miaka 30 huko bahari ilitema maji ile, Sheikh alikwenda kumwomba Mwenyezi Mungu mpaka maji yakarudi. Kuna historia zake ndefu, lakini nataka nikwambieni, aliwahi kumtabiri Mwalimu Nyerere. Tena hata Bibi Titi aliwahi kuongea hili neno, kwa watu wanaokumbuka historia ya hotuba zake zamani, Bibi Titi alisema Sheikh wetu wa Dar es Salaam alimtabiri Nyerere, lakini alimtabiri vipi? Sheikh Idrisa bin Saadi alisema hiyo kamtabiri kwenye miaka 30 huko nyuma. Yeye amekufa mwaka 51. Alisema kuna mtawala atakayetawala nchi Tanganyika na jina lake linaanza na harfi jim. Sikiliza watu wenye kuona. Na ndicho kilichotokea. Maana yangu nini? Mungu alishaandika. Kwa hiyo wale waja wake mwenyewe anawataka na wapeleka karatasi, naona mimi nilichoandika hiki hapa. Ndio maana yake. Kwa nini watu wameona mambo akasema mambo yake, yaani Mungu sikaandika, ana watu wake kawaonyesha. Watu wakaona atakuja mtu anaitwa Nyerere hapa. Na utawala wake utakuwa hivi na hivi na hivi. Sheikh akasema naomba Mwenyezi Mungu anichukue kabla ya utawala wake simuone. Hao wacha Mungu hao wanaohiari mauti kuliko kukutana na utawala dhalimu. Watu wenye macho hao. Ndio nasema wasemaje, qulubul arifina laha uyunu tara ma la yura linadhirin. Watu wenye maarifa, watu wanasema nyoyo zao zina macho yanaona pale ambapo wenye macho ya kawaida waoni. Maana yangu nini?
Maana yangu Mungu ndiye anachagua nani atatawala. Kwanza ile mlijue lipo na ndio ukweli. Tuutil mulka man tasha. Simama hapo katika dalili hiyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuendelee kuishi katika maisha yale ambayo yeye anayataka bila kujali mtawala ni nani, na kuishi maisha ambayo yeye anayataka. Asije mtu kuzuia jambo la ibada ukalikubali. Usimtii kiumbe ukamwasi aliyeumba, ni kosa kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuongoze katika hilo. Sasa Waislamu, tutosheke na kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallama ametuhusia akasema, salu khamsakum sumu shahrakum tadkhulu jannata rabbukum, fanyeni ibada, swalini swala zenu tano, kwa maana zikamilike swala na vitendo vyake na tabia zake. Tufunge funga zetu za Ramadhani na ibada zote ziko ndani ya uwezo wetu tuzifanye. Allah atatujalia tutapata pepo. Lakini tuishi maisha ya Kiislamu, tuishi maisha ya Kiislamu na maisha ambayo yatatupa tija na faraja. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Rabbi ya Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Rabbana la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma nas'aluka sabran wa istiqaman wa imanan wa rizqan jamilan wa tayyiban wa halalan. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha kathiran yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa huwa al-barrul karim. Wa aqimis salat.
Hii ni Mtoro TV.